Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassani imepongezwa na wananchi wilayani Handeni kwa kusambaza umeme vijijini kupitia mradi wa REA na wengi kupata huduma. Pongezi hizo zimetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Mussa Mkombati wakati akiongea na wananchi wa kata ya Kwamagome kwenye ziara yake ya kusikiliza kero za wananchi na kusema kuwa serikali ya Rais Samia imefanya kazi kubwa.
Maguzo mnayoyaona ni juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassani. Tulipewa kilomita 1 ya kwanza, maguzo yameishia yalipoishia. Nafurahi kusema mbele ya mkutano huu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassani amekubali kumuongeza mkandarasi aliyoko site kilomita 2 zaidi kutoka alipoishia, apeleke umeme kilomita 2 zaidi. Itoshe kusema Daktari Samia Suluhu Hassani tunakushukuru. Niwaombe tuendelee kumwombea dua, tuendelee kumshukuru.
Licha ya pongezi hizo, mkazi wa Kwamagome Saidi Musa ameishauri serikali kuangalia upya bei ya kuunganishiwa umeme wananchi ibakie ile ya shilingi 27,000 kuliko kupandishiwa bei ya juu zaidi.
Changamoto yetu ni kwamba uingizaji wa hela ni mdogo kuliko kiasi kinachotakiwa kilipo, na ndio maana changamoto inakuja, watu umeme wanautizama kwa macho. Awali ilikuwa kwamba watu wanalipa 27,000 kuingiza kwenye nyumba, kwenye majumba yao watu, lakini sasa hivi nasikia kwamba unalipa 300,000, sio tena 27, wakati hali yetu bado ni duni.
Hata hivyo, kaimu meneja wa TANESCO wilaya ya Handeni Bernard Samuel amesema bei ya umeme bado ni ile ile ya shilingi 27,000 kwa umeme wa nyumbani, tofauti na wale wa sehemu za biashara.
Umeme ni shilingi 27,000. Umeme wa njia tatu ule ambaye atafunga mashine 139,120 na 39 na 120, lakini ule wa majumbani matumizi shilingi 27,000. Kwa hiyo naomba muwe na imani na serikali yetu iliyoko madarakani.
Serikali imeongeza kilomita 2 za kusambaza umeme kwa kila eneo ambalo upo mradi wa umeme vijijini. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.